Tukisalia huko huko kaunti namba 11 ni kwamba wazee kutoka jamii ndogo ya Tigania ambao ni sehemu ya jamii ya Meru wanaoishi katika kaunti hiyo ya Isiolo wamewataka wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Isiolo kusuluhisha tofauti zao na gavana Abdi Guyo kufuatia kushindwa kwa jaribio la kumbandua mamlakani, na washirikiane naye kwa kipindi kilichosalia cha utawala huo ili kuhakikisha kuwa huduma kwa wananchi wa Isiolo hazitatatizika. Wazee hao wametoa onyo kuwa mizozo inaendelea hasa kuhusu kupinga bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26 inaweza kuathiri utoaji wa huduma kwa wananchi.
Akwenda kunya mukuru mwatia kwa hii wetu watu wa na.
Hawa wazee wako nyuma yangu ni Council of Elders ya Tigania na ni moja ya jamii ile ambaye our hebu MCA Salesio Kiambi ametoka, na ndio maana tuko hapa mbele ya kamera tukiambia Kiambi tumemuita kwa mikutano mingi na hajaweza kujitokeza atuambie ni nini ametupangia, kwa sababu tunaona ile vita iko ni kati ya gavana na speaker.
Support. Sisi kama Tigania tutasupport serikali hili iliyoko ya Governor Abdi Ibrahim Hassan na tutashirikiana na yeye katika utendakazi. Kwa miaka 2 ambao imebaki, wamesema ya kwamba tutampatia support ya kutosha ili aweze kuleta maendeleo katika kaunti ya Isiolo. Tunamshukuru hata kwa yale ambayo ametutendea kama community, kwa sababu tunajua ya kwamba ameweza kutupatia waziri mmoja katika jamii yetu ya Tigania ambaye ni Lawrence Mwongela. Pia katika protocol team yake kuna Gregory Kimathi ambaye ni wa jamii yetu. Hao wawili wamekuwa wa msaada katika community yetu na tunashukuru governor kwa sababu ya hii.